Siku ya jana mara baada ya Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa Simba kutambulishwa rasmi na klabu ya Da Young Africa kama msemaji mpya, zuka mambo mengi sana na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, mambo yakawa hivi na vile, na pale pale katika press ile ambayo iliitishwa na klabu ya Yanga, HajiManara alisikika akisema baadhi ya maneno kwamba yeye kuhamia katika klabu ya Yanga sio kwamba ameambiwa na mke wake ama ushauri mkubwa amepewa na mke wake, rahasha, ila kuhamia Yanga yeye mwenyewe ana mahaba yake binafsi na Yanga. Na alisema ni kwamba kitu ambacho alichokizungumza zaidi, alisema kwamba amehemewa nafsi. Ni kama vile kuna kitu anakipenda lakini kuna kitu alikichoka pia. Mambo yakawa mengi sana kupitia katika mitandao ya kijamii, na baadhi ya mastaa bongo katika tasnia tofauti tofauti waliweza kuandika kwenye mitandao ya kijamii, na tunajua kabisa nguvu ya HajiManara katika ushawishi, na aliweza kusababisha watu wengi pia mashabiki wengi, mastaa wengi kuwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo inaonekana kabisa alikuwa na nguvu. Na sasa baadhi ya mashabiki au mastaa ambao waliweza kuzungumza au waliweza kuandika kupitia katika posti zao ni mwanadada Diva ambaye ni mtangazaji maarufu. Diva yeye aliandika ulipo nipo, Yanga I'm back. Na kuna video moja nyingine tena kule Zanzibar inasambaa ambapo baadhi ya mashabiki wanavua jezi ya Simba na anavaa jezi ya Yanga kwa sababu tu ya nguvu ya Haji Sunday Manara.
Rasmi ulipo tupo baba HajiManara.
Namtumia sasa hivi.
Ulipo tupo HajiManara. Ulipo tupo. Ulipo tupo. Ulipo tupo. Ulipo tupo.
Kuna mwigizaji wa Bongo Movie anaitwa Irene Paul. Irene Paul yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika haya yafuatayo. Aliandika kaka yangu, afa akamtag HajiManara. Mimi ni kati ya wale ambao nilipenda mpira kwa sababu yako, yani your personality na jinsi ulivyofanya kazi yako katika sehemu uliokuwa, na ndio ilinifanya nipende timu. Afa kaandika tena passion, ulisimamia ulichokifanya kwa mapenzi yote na ulifanikiwa kutengeneza mvuto kwenye mpira kwa baadhi, nikiwemo mimi, hasa kwa timu uliokuwa. Ninaamini katika kuheshimu influence ya mtu katika kitu. Niseme tu, hiyo pia ni talanta ambayo sio kila mtu anayo. It's God given. It's about time nguvu yako ambayo ni priceless ionekane, ijulikane na iheshimiwe, maana pesa sio kila kitu. Ndicho alichokiandika Irene Paul kupitia ukurasa wake wa Instagram. Inavyosemekana kwamba siku ya wananchi HajiManara ndo atakuwa MC kwa habari ambazo zimepatikana. Sasa tusubiri kuona upande wa pili, je, Simba watajibu? Je, Simba watakuja kupata mtu ambaye yupo kama HajiManara au watapata mtu ambaye yuko zaidi ya HajiManara?